Samaki kwa umri wake alimeza vitu vingi. Aliwahi kumeza samaki wengi, alimeza vitu vingi. Unajua samaki wakubwa, samaki anayeweza kumeza mtu, Biblia nyingine zimetafsiri zikamuita nyangumi. Kwa hiyo kulikuwa kuna ugeni ndani ya tumbo la nyangumi. Hapo naomba macho ubaoni. Hebu mtikise jirani yako mwambie macho ubaoni sasa. Hapo ndio maana ya mahubiri ya leo, macho ubaoni. Kama unanielewa na kama unaandika, andika tu ugeni ndani ya tumbo la nyangumi. Ugeni ndani ya tumbo la nyangumi. Ghafla nyangumi tangu ameumbika na uzoefu wake wa kumeza, amewahi kumeza kambale, amewahi kumeza sato, amewahi kumeza samaki wengine wenye kilo nyingi, amewahi kumeza papa na viumbe vingine vinavyokaa baharini, lakini siku asiyotazamia alimeza Yona. Mgeni huyu bala, mgeni. Nyangumi kila akijaribu kupresha, kuondoa, kuleta sumu ya nyongo. Najua nyewe na Waswahili wanasema sumu ya mamba, sumu ya nyongo, ili iweze kuyeyusha huko tumboni kama kawaida. Anakutana na kitu bado kinajigeuza huko ndani. Akaona kukaa pangoni haina maana, akaamua kushuka chini ya kilindi cha bahari. Anasema lazima nimkabe mpaka na kumnyima pumzi. Kadiri alivyoshuka, Yona humo ndani kinatikisa miguu, bado hakijafa. Minyoo yote inauliza kuna nini? Mgeni, mgeni huyu balaa. Mbavu za nyangumi zina uwezo wa kuvunjavunja kila kitu kinachomezwa. Hata akijisokota akifikiri amevunjavunja, akimaliza anasikia Yona ndani bado kuna kitu kinatembea. Oh. Acha nikwambie mabibi na mabwana, watu wa Mungu mlieko hapa, huwezi kummeza muombaji akakaa ndani yako akatulia hata siku moja. Nataka nikwambie, kama kuna kisirani kinakumeza, hicho kisirani lazima kijiulize, mgeni huyu balaa, huyo mtu ambaye tumemmeza hamezeki. Wako wapi watu wanaonielewa? Kama kuna kisirani lazima kishangae. Kama kina kisirani kilikuwa kina uzoefu wa kumeza watu wengi, lakini hakitakumeza wewe. Sema amina. Wako wapi watu wanaonielewa? Kama kuna ufukara uliokuwa una uzoefu wa kuwameza watu wakafukarika, wewe muombaji haitatokea. Ndani ya tumbo la nyangumi kuna mgeni. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Kuna ugeni ndani ya tumbo la nyangumi. Mpigie Jehova vigelegele vya shangwe, piga tena, Yesu asikie. Haleluya, haleluya. Wapendwa, kuna vitu ambavyo vimezoea na vina uzoefu. Moja ni samaki, amemeza vitu vingi vinayeyuka ndani ya dakika chache vimeisha. Lakini kwa Yona ngoma haikufa. Kila akijaribu kupata digestion anapata kichefuchefu. Kila akijaribu kutafuta mahali atulie hapate utulivu. Ndivyo ninavyokuombea, chochote kilichokumeza hakitapata utulivu mpaka utoke ndani yake. Huo umaskini hautatulia, hilo balaa halitatulia. Wako wapi wanaonielewa hapa? Wangesema oh my God, oh my God, ninatangaza ugeni hey, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu, hapo mahali ambako umefikia, ninatangaza ugeni wa hatari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hilo balaa lililokushikilia halitaweza kukushikilia. Huo mkosi hautaweza, hayo magonjwa hayataweza, hicho kikao cha fitina hakitakuweza kwa jina la Yesu Kristo. Piga vigelegele, sema amina. Mgeni huyo aliyeingia kwenye tumbo la nyangumi sio wa kawaida.
Oh my God, oh my God, oh my God.